Baada ya kurejea jioni tulifanya mazoezi na leo tutaendelea mazoezi tena kabla ya kufanya mazoezi ya mwisho kesho. Tuko tayari kwa ajili ya hii battle. Mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza, pressure kwao, wakifungwa manake mwakani hawachezi international competitions. Lakini upande wetu vile vile hatutakubali kufungwa mara ya pili. Kwa kutakuwa na mechi ambayo ina pressure, lakini tumetengeneza kiakili wachezaji wetu kwamba we need only ushindi, yani hatutaki tena longolongo nyingine. Hatuwezi kukubali fluke iendelee kutawala katika mpira wa Tanzania. Tulifungwa mchezo uliokwisha kwa fluke na hatuwezi kukubali fluke ndio inatawala mpira wa Tanzania. Mpira lazima utawaliwe na uwezo halisi wa uwanjani. Si kama mnanielewa vizuri. Hatuwezi kukubali fluke itawale matokeo ya mpira wa Tanzania. Matokeo ya mpira yanapaswa yazingatie ubora wa vikosi. Tumwambie hilo wachezaji wetu wakapambane, washindane, wajue wana Simba wamewapa ubingwa, lakini raha yao pia ni kuwafunga Yanga. Na sio pia, raha yao ni kuwafunga Yanga. Ubingwa ushachukua. Sasa wamekuja hawa, wamejileta wenyewe, wangeweza kujinusuru siku na Kagera, lakini wamejileta. Ndo nafasi yetu sasa ya kutumia hii tutashinda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maandalizi yetu. Tukutane siku hiyo ya Jumapili. Tunaomba wapenzi wetu wazingatie maelekezo ya serikali, viingilio vishaelekezwa. Mie tena imenirahisishia promo, sitaki nipige sana, maana ukipiga promo watakuja watu 70,000 hapa, na serikali yenyewe imetaka watu 30,000 tu. Wahi kununua tiketi yako mapema kama utakuja uwanjani, watu 30,000 tu. Kwa hiyo kesho vituo vishatangazwa, wahi kununua tiketi yako mapema. Najua katika 30,000 sisi tunapaswa kwa 25,000. Kwa hiyo zile 25,000 zetu sisi mapema, nimwambie hapa serikali kama wana uwezo wanipe zile tiketi zangu 25,000 niondoke nazo. Sema haiwezekani, kuna utaratibu. Basi tuombe katika zile 30,000 25,000 zetu wao tuachie 5,000 nao watu, si ndio? Wale watu vile vile. Kwa nini?
Kwanza, maandalizi ya We Young Africans yanaendelea vizuri kwa sababu timu tayari alhamdulillah siku ya leo imetua jijini Dar es Salaam kwa namna ambavyo tunakwenda sisi kupambana kwenye mchezo wa machozi, jasho na damu, kuhakikisha kabisa kwamba tunatinga kwenye hatua ya fainali, na ni sehemu pekee yetu sisi ya kwenda kutengeneza nafasi adhimu ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mechi ngumu kweli, ni ngumu sana, na tunakwenda kucheza mchezo ambao na watu wenye mentality ya kuchukua ubingwa, lakini tunataka kwenda kuvuruga ile mentality yao ya kuonyesha kabisa kwamba we Young Africans tuko very stable tunapokutana as a derby, hususan katika msimu huu wa mwaka 2019 2020, kwa sababu tukiwa na record ya kuwafunga mchezo uliopita. Kwa hiyo kikosi kiko sawa, na vile vile timu kwa majeruhi wanaendelea vizuri, na upo uwezekano kwa Papy Kabamba Tshishimbi vile atakavyorejea, Haruna Hakizima na Niyonzima na the rest of the team wako sawa, isipokuwa Mapinduzi Balama Kipenseli ambaye bado daktari anaendelea kumweka sawa kuangalia namna gani ya urudio wake. Kwa hiyo kikubwa, wapenzi, mashabiki, wanachama, mujitokeze, muje tuangalie kile ambacho kinaweza kutuofa katika maisha yetu ambacho ni furaha, na tunatarajia kwamba kwa siku ya kesho kutwa Jumapili inshallah ya tarehe 12 saa 11 alasiri ni siku ya furaha kwa wanayanga, hilo sina shaka nalo, bila makando kando sisi hawatutufunga na hawatufungi. Na uzuri wa hii mechi iko very open kutokana kwamba sisi hatuna cha kupoteza na wao hawana cha kupoteza kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Sisi tunapambana tuhakikishe kwamba tunashiriki mashindano ya kimataifa na bado Young Africans ibakie kuwa ni timu ya vikombe, ni timu kubwa. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kuwepo katika sehemu stahiki ambayo itatupa sisi amani, furaha na wapenzi wetu, mashabiki na wanachama waendelee kufurahia uwepo wa Young Africans baada ya kutoka kule Bukoba wakiwa na tabasamu la Bernard Morrison. Na kwa uzuri zaidi pia fundi kutoka Zanzibar Mo Banka naye amejiunga rasmi na kikosi kwa ajili ya kuongeza ile nguvu kama ambavyo ilifanyika kwenye michezo iliyopita.
Mara zote tunapozungumza tunasema pasipo makando kando hawawezi kuwafunga. Kwa nini neno makando kando linatumika? Kuna namna ambayo mnahisi kwamba inafanyika, isipofanyika ndio mnapata matokeo?
Just a normal words tu ambayo ni kuweka tahadhari kwamba mchezo unatakiwa uwe fair game, alafu mshindi apatikane kwa dakika 90 zile ambazo isipopatikana 90 basi tuenzetu kwenye matuta. Hilo ndo tunalotaka. Tunataka tuone fair game, watu wakiwa wanacheza, watu waone mchezo kwa vile usipokuwa na makando kando. Yani tuone kwamba mpira si mchezo wa wazi, unaona kabisa kwamba hapa kuna fairness, hapa hakuna fairness. Kwa hiyo kwa hamasa, kwa namna ambavyo inatakiwa kuwa, sisi tunaamini kabisa insha Allah, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tunakwenda kupata ushindi na kutinga fainali tukimsubiria Namungo ama Sahara ambao watatangulia siku ya kesho Jumamosi bikudratillah insha Allah.